Vipi sikukuu ya leo umejiandaje ni kupokea ushindi wa wananchi, yani
Sisi ndo mabingwa kwanza, unaona? Tunajivunia kuwa mabingwa. Na niseme tu kwamba kwa sisi kama wananchi, kwa ubingwa ambao tunaupata huu ni kwa neema ya Mungu. Tusije tukajiona kwamba labda sisi tuna akili sana, sisi tunajua sana, lakini nisema yani sisi ni mabingwa.
bingwa wa 30?
Kwa hiyo ni kwa neema ya Mungu kwa ubingwa ambao tunaupata mpaka sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo tunajivunia, unaona? Na pengine sisi tunasali sana, unaona? Unaona? Yani sisi kwa ubingwa ambao tunao kwa mpaka sasa hivi tuseme kwamba tutaendelea kuwa mabingwa na tutaendelea kuboresha. Tunaboresha vipi? Kuanzia management, timu yote, klabu yote tutazidi kuboresha ili tuendelee kuchukua ubingwa.
Wewe kama mwana Yanga mshabiki kindakindaki, unaona ni nani aliyokuwa na jitihada zaidi katika ile timu kufanya yani leo wewe kama mwana Yanga kindakindaki uwe na furaha, yani unaona kabisa huyu bila ya mchango wake yeye sisi labda kama wananchi tusingekuwa na ubingwa huu wa leo tunaochukua hapa uwanja wa William Benjamin Mkapa?
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Kwanza kuna wachezaji wawili ambao mimi nawakubali sana.
Kama
Kuna Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua na Aziz Ki. Wachezaji hao nawakubali sana. Yaani naona kwamba kiasi kwamba wao wamekuwa kwa nafasi kubwa sana katika ushindi wetu. Ndio ambavyo mimi naona mimi kwa mtazamo wangu mimi. Ndio ambavyo mimi naona Pacome Zouzoua amechukua nafasi kubwa sana kuweza kuwa sisi mabingwa.
Wao kila kitu kiko sawa kupitia sie. Hii ni benki namba 1 Tanzania, benki ya Taifa ya Biashara NBC.
Huo ndio halisia. Japo kuna wachezaji wengine ambao wamechukua nafasi yao kwa maana ya kuweza kuchochea.
Lakini leo ndo benki pekee ambayo tunatoa udhamini mkuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na leo ile hitimisho lile, japo hitimisho bado mechi moja moja, lakini kwa sasa tuzungumze kwenye hili leo, Yanga wanapewa kombe lao, japo bado na mechi moja nyingine, lakini
Kuna wachezaji wengine ambao ni viungo, unaona, wamechangia kuwa sisi mabingwa. Kwa hiyo inawezekana sana kwa kiwango kikubwa sana na kuendelea kuja kuwa mabingwa.
wanasema uwepo wa Pacome uwanjani ni kama no Mayele no problem, no Faisali no problem.
ni shabiki kweli kindakindaki na unaipenda Yanga na unaisimulia na kila kukicha unapoiona muda wote, basi leo ni muhimu pia ukawa miongoni mwa watu ambao
Wewe unalichukuliaje hiyo? Unaamini huo msemo ni kweli kama Pacome amechukua nafasi kubwa yani kwenye Yanga kuifanya leo Yanga iwe kama hivi ilivyo, iwe wananchi wawe na furaha na wao wanachukua ubingwa wao kwa amani kuliko kipindi cha Mayele akiwepo?
leo nikutangazie kadi hizo zinapatikana leo hapa na zinapatikana bure.
Kwanza unajua ukiwa uwanjani asilimia kubwa kila mchezaji ana nafasi yake, wanategemeana.
Ni wewe tu kumiliki na kufunguliwa akaunti, lakini pili na kumiliki mwenyewe pesa, basi utakuwa miongoni mwa watu ambao leo unapewa na kadi hiyo.
Pacome Zouzoua naye anacheza kwa nafasi yake. Unaona? Aziz Ki naye anacheza kwa nafasi zake. Unaona? Na kuna wachezaji wale wengine nao wanacheza kwa nafasi zao.
Kadi bingwa ni kadi ambayo imekuwa muhimu kwani inapiga miguu yote.
Uwezo ukasema kwamba labda Pacome Zouzoua ndo amekuwa labda yeye ndo yeye sijui kwenye kufikia ubingwa ama kwenye kufanya vizuri timu.
Kadi hiyo unaweza kufanya miamala mbalimbali, kutoa pesa kwenye ATM mashine benki yoyote. Kadi hiyo hiyo pia unaweza kuitumia. Nilikuwa nazungumzia nasema mimi bwana, kadi hiyo natamani nitumie kwa ajili ya kuingia uwanjani.
Hapana, wote wanategemeana. Sema kwamba yeye amechukua nafasi kubwa sana kwenye kucheza vizuri akiwa uwanjani.
Wao inakupa ruhusa hiyo.
Unaona?
Wapo wale wanasema mimi natamani
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Na wanasema yani Pacome wanacheza utatu, wanaita utatu akiwa Pacome, Yao Yao na Aziz Ki.
Kila mtu sasa na mtazamo wake, kila mtu na mtazamo wake jinsi ambavyo anauchambua mpira.
leo inapatikana hapa tena bure.
Unajua hapa sisi Tanzania kila mtu ni mchambuzi wa mpira.
Njoo kutana na staff wa benki, wasomi hawa, utasema nao, utazungumza nao, na kama kuna kadi kwenye hiyo leo unapewa.
Kila mtu mchambuzi wa mpira na kila mtu anauchambua kwa namna anavyotazama. Na kuna mwingine anauchambua mpira kwa namna ya ushabiki. Kuna mwingine anauchambua mpira kwa namna ya upekee kabisa kiuhalisia.
Pengine utachagua mwenyewe kama unatamani ya njano, nyeusi ama kijani, hiyo ni wewe tu.
Ukiondoa ushabiki na nini, mtu anaweza akawa anauchambua mpira. Unaona?
Kama unatamani hilo, karibu tupate huduma kamili kutoka kwetu.
Kuna hizi timu mbili ambazo sasa hivi kuna Simba na Yanga. Unaona? Hizo ushabiki umekuwa mwingi sana.
Leo kama benki pia tunayo akaunti ya kawaida, hii tunaita akaunti ya malengo.
Unaona? Kwa hiyo mwingine anaweza akawa anauchambua mpira kiushabiki zaidi.
Pengine ni akaunti ambayo inapendwa na mamilioni ya Watanzania.
Unaona? Kwa kila mtu anachambua mpira kwa namna anavyoona.
Malengo ni mtu ambaye anajiwekea malengo yeye mwenyewe.
Zingatia swala la mechi ya leo, ukiacha pati ya ubingwa pia kuna mechi dhidi ya Tabora.
Pengine malengo yako unatamani nusu mwaka kabla hujakatika uwe na sehemu kwa ajili ya kujiwekea pesa kidogo kidogo.
Msemaji wenu Ally Kamwe aliongelea kwamba leo mtapambana sana yapatikane magoli 10 ikiwa kumpushi pia Aziz Ki katika ile rani yake na Faisal Salum katika kugombania kile kiatu cha dhahabu.
Akaunti ya malengo inakupa uhuru wa kuweza kuweka 2,000, 3,000, 10,000 mdogo mdogo, huku ukiwa unaitafuta Disemba. Pengine una familia kama mimi, una mtoto na nini, kwa hiyo anasoma pia.
Je, kutokana na ubora wa kikosi chako unaona kama hilo swala linaweza ikawa possible kwamba Yanga kuscore magoli 10 leo?
Kwa hiyo Januari huwa ni ngumu bwana. Hebu jaribu kuilainisha Januari kutoka leo.
Aliongea kitu ambacho kina uhalisia. Mimi naweza nikaongeza, inaweza ikawa 11.
Akaunti ya kibubu hii una uwezo wa kuweka
Kwamba inaweza kama magoli 11.
11.
shilingi
Naongeza hilo la 11 kwa sababu uhalisia upo.
5,000, 10,000 mdogo, na maisha mengine yakiendelea.
Kwa sababu management imejipanga. Unaona? Na kama nilivyosema awali, yani management ni wabunifu hadi wabunifu tena mpaka kwa wachezaji. Soma tu Ally Kamwe mwenyewe, msemaji wa kiwango cha kimataifa.
Lakini kama hivyo itakuwa ni kuandamani sana Tabora, kuwapiga goli 10 ni kitu ambacho hakijatokea msimu huu kabisa, timu kula goli 10.
Yeye anastahili kupigwa hizo goli, anastahili halali yake kwa sababu sisi ni timu kubwa. Yani anastahili kupigwa hizo goli. Na ndio maana nikasema mimi 11, yeye anastahili kupigwa hizo goli.
Lakini timu ndogo siku hizi zimekuwa zikiisumbua sana Yanga. Kama unaona Mtibwa walianza wao kumfunga Yanga.
Unajua sisi tukoje?
Yani
Asilimia kubwa. Sisi waga hatudharau kwamba hii ni timu ndogo. Waga tunaenda kiukubwa zaidi. Hakuna ile kusema kwamba hii ni timu ndogo twende kwa uchache, hapana.
wewe kama wewe mshabiki kindakindaki wa Yanga, unaona labda ni kikosi gani Gamondi leo akiingia nacho malengo yake ya kuwa na hizo goli 10 yanaweza akatimia leo hapa?
Yeye ni mtaalamu kwa jinsi atakavyopangilia yeye, tunamwamini. Na yani naamini kwa sababu tunamwamini kwa sababu ndo nafasi alionayo na ndio maana tumemweka kwenye hiyo nafasi.
Wewe unaamini tu yani kikosi chake atakachokipanga?
Unaona?
Yeye atakavyopanga naamini sisi tutafikia kwa kishindo. Huo ndio halisia. Unaona kama hii, unaona kwa muonekano kama huu. Nimekuwa mbunifu kutokana na mapenzi makubwa nilionao juu ya timu yangu. Unaona? Kwanza tu nikikwambia kwenye hii idea peke yake, kwenye haya mavazi, amechukua takriban miaka miwili idea. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema kwamba huyu jamaa kalala na kuamka katengeneza hivi vitu. Hapana.
Kwa kumbe ulikuwa yani wewe unajipanga yani
Narudia nasema idea peke yake imechukua miaka miwili. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida unaweza kusema kwamba huyu jamaa kalala na kuamka katengeneza hivi vitu. Hapana. Na niseme tu kwamba chochote ambacho unakifanya, fanya kitu kimoja, focus kwenye hicho kitu, kifanye 100 kwa 100. Lazima utakuwa professional kwenye hicho kitu unachokifanya. Unaona kwenye kazi yako unayofanya, hebu jikite kwenye hilo eneo lako. Lazima utakuwa professional kwenye hicho kitu unachokifanya, kwa sababu utatambua unakosea wapi, nini ufanye, nini usifanye. Lazima utakuwa professional. Kwa hiyo utakapokuja kufanikiwa, watakuona kana kwamba yani umefanikiwa ghafla, kumbe wao ndio wamekuona ghafla. Kwa hiyo mimi hapa wananiona kana kwamba labda nimelala, huyu jamaa sijui kalala na kuamka sijui afanya fanyaje. Nimeanza before tangu 2018. Niko kwenye tasnia hii. Unaona?
Na swala la Yanga kuzunguka na kombe la NBC kwenye helikopta, hili swala lionaje bwana?
Yani sisi ndo tunavyopaswa sasa. Tunavyopaswa kuwa.
Na helikopta imeshatua tayari.
Kwa nini situe? Lazima itue. Na ni lazima tuzunguke helikopta kwa sababu sisi ndo tunavyostahili. Kombe lazima tuchukue. Na tunayo furaha kubwa sana. Humu tu.
ni unyama mwingi.
Unyama mwingi sana. Unaona kama design hii hapa nimetengeneza, hii ni chemichemi ya magoli. Ili kama ni jangwa, sio watoto wa jangwani.
Watoto wanajangwa
Hai, wana jangwani. Yaani inamaanisha kwamba hapa kungelikuwa na umeme ningekusetia. Sawa, maji yangeweza kuporomoka. Unaona? Maji yangeanza kuporomoka. Kwa hiyo inamaanisha
mwenyewe kabisa, yani mwenyewe umekaa ukaona kwa unavyoipenda Yanga, yani ubuni kitu kama hichi na yani hiki kinaonekana ni kama kiti, yani kinakuwa
na hii hapa engineer itamfikia.
Engineer Hersi.
Hii engineer itamfikia na plan yangu nataka nimpelekee. Unaona? Na ndo plan yangu, lazima mfikie engineer kwa sababu ni design ambayo ya kiwango kikubwa sana. Huo ndio uhalisia.
Sasa hivi mimi ndo Engineer Hersi.
Haya.
Umeniletea kwangu. Afu sielewi yani hivi sijaelewa. Je, unaweza labda mimi kama Engineer Hersi sasa, Engineer Hersi Said, unaweza ukanielezea hichi umeniambia ni kisima cha magoli
Ashu. Kwamba kikoje? Haya. Kwanza hii hapa ni toy, hii hapa ni redio. Huu ni muziki.
redio.
Huu ni muziki. Sasa hii hapa malighafi ambazo nimetumia. Kwa hii hapa ni chuma. Kwanza ina matairi. Unaona? Ukiweka ndani ina maana inahamishika. Unaona? Hii hapa ni chuma, lakini kwa juu yake hapa huu ni mchanga wa baharini ambao nimeugundisha. Unaona? Ni kitu ambayo iko imara sana. Uimara mkubwa sana wa kiwango kikubwa sana na kiwango cha kimataifa. Unaona? Kwa hiyo unaona hapa ni ramani ya Afrika. Yanga Afrika.
Yangu wananchi wenyewe sasa ndio wako hapa,
Yanga Afrika. Kwa ndo jangwa lenyewe ili hapa, chemchemi ya magoli. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kwamba lazima itamfikia, na kuna suti nyingine nitampelekea Ali. Unaona? Nitaitengeneza official kwake Ali Kamwe.
kwamba leo unakuwa kama sample tu.
Yeah.